Angani ndiyo mahala anapopenda kuwepo Kapteni Leah Kihara. Alitumia jitihada kubwa kuweza kufanikiwa kutimiza ndoto yake hiyo, na sasa ana uwezo wa hata kuwafundisha marubani wengine.
I started flying with my dad at a very early age.
Nilianza na umri mdogo kwa kumfuata baba yangu aliporusha ndege.
So they told me when I turned 4 years, I used to tell them I'm going to be a pilot.
Wazazi wangu waliniambia tangu nina miaka 4 nilikuwa nasema nataka kuwa rubani.
But by then as a child, parents tend to think, this one is not serious.
Nilipofika darasa la 8 nilikuwa bado nasisitiza kuwa rubani. Ndipo wazazi walipoanza kukusanya pesa kwa sababu waliona nimekusudia kweli haswa.
But when I reached class 8, I'm still insisting on being a pilot. That's when now they started saving money because they're like, okay, this lady is serious.
Katika familia ya Leah kila mtu anafanya kazi kama rubani, na yeye mwenyewe anafanya kazi katika shule ya urubani ya familia yake. Kama mkufunzi mkuu wa mafunzo ya urubani, Leah anajihusisha zaidi na kuhamasisha kizazi kipya cha marubani wa kike. Katika shule hiyo yenye wanafunzi 60, 20 miongoni mwao ni wanawake.
I just encourage other females not to feel like they can be discouraged, like to know they can achieve like everyone else.
Nawahamasisha wanawake wengine wasikate tamaa na wanaweza kufikia malengo yao kama mtu mwingine yoyote. Sisi sote ni sawa.
We are the same.
Sekta ya rubani inayoongozwa na wanaume inaanza kubadilika polepole. Inakadiriwa kwamba kuna marubani wanawake 4,000 kati ya marubani 130,000 duniani kote. Lakini wanawake wenye nguvu kama vile Leah wanajaribu kuvunja mipaka hiyo iliyoko na kuwasaidia wanawake nao kurusha ndege angani.